Paza sauti yako, sema: Baba, katika jina la Yesu, siku ya leo ninasimama na kutangaza ya kwamba mwaka 2024 hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na udhaifu, hakutakuwa na maradhi, hakutakuwa na changamoto za kiafya. Kuanzia unyayo wa mguu hadi utosi wa kichwa, hakutakuwa na magonjwa kwangu. Habari hizi hazitasikiwa, sitalazwa hospitali kwa jina la Yesu. 2024 natembea kwenye afya ya kiungu, afya ya Mungu ambayo haiumwi, afya ya Mungu isiyoshambuliwa, afya ya Mungu isiyo na changamoto. Katika jina la Yesu ninatangaza, ninatangaza 2024 katika roho, habari zangu zisikiwe ya kwamba sitaumwa. Ninaweka bango rohoni, no sickness, no disease, no sickness, no disease, no sickness, no disease. Somebody pray.
Shanta kabarataya, shekelebosa kabarataya, ezuketelima kosadia, ayando kobalada kopa, jedeketele kebelia kose, mana kasude belino kopa, ayanda katala kapaya, aseketele belino kopa, manda kazada kapaya, endoshele ketelina kata, ezuketelele belima, anduka paratusa, alina kazada kapaya, andoko bele meketele dia, andushakata kabarada, ezuketelele bele, endukabalada kata, jedeketele kata, ayatuka balada azuketelele belia, andusheketele kapa, endushana kaparadia, azuketelele kemaso, nanokosolia katelia, andukabalada kata, endusheketele beli kapa, azuketelina kataya, shatakala kapaya, sheketele kepaya, manda katarada baya, andusheketele kebeli kata, ayanda kataya kapa, shakatalada kapaya, shakatalada baya, esoko paradiso, mande ketele aziko paradia, aseketeletea, mandoko paradia, akatuko tolebelebeli akose, jedeketele kepaya, ayantarabakose, jeketalabahanda kaparadisa.
Rako shakabarata, mandele kebarateli, rako shakabarata, mandele kobosa, shakabaragades, shendele kobosa, Makara baba sakabalagada, rako shakabarata, mandara kabarata. 2024 sitaumwa, 2024 sitaumwa. Rako shakabarata, mandele kobosa, mandara kabarateria, matoro kobosa, mandara baba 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 shabalagada. Sitaumwa, sitauguza, sitaumwa, sitauguzwa. Magonjwa ya uvimbe, magonjwa ya risasi, magonjwa ya miguu, magonjwa ya kiuno, magonjwa ya mgongo, magonjwa ya kifua, saratani za kila namna, magonjwa ya kichwa. Rakabarata. Scatter in the name of Jesus. Scatter in the name of Jesus. Scatter in the name of Jesus. Rabosh, Makaba, Rakosata, Shakabaratela, Shakabarata, Matarabosia, Sharababa, sitakuwa mgonjwa. Sharabalaka, Babalaka, Shabalaka barata. Ni katika jina la Yesu. Nilifundisha nikasema kazi ya magonjwa au hasara tunayopata kwenye magonjwa, magonjwa na umaskini ni ndugu. Ni ndugu. Magonjwa na mauti, magonjwa na umaskini ni ndugu. Lengo la adui kutuma magonjwa ni kukuondolea efficiency kwenye kufanya kazi, ni kuondolea efficiency kwenye uchumi wako, ushuke, ufanye kazi kwa nguvu, pesa ishie hospitali. Ufanye kazi zako, ujitume, pesa zinaisha. Tena wanakuambia huu ugonjwa operation yake ni milioni sijui ngapi, inabidi uende India, sijui inabidi uende wapi. Kwa inawezekana usiumwe wewe lakini ukauguza. Nyosha tena mikono yako juu, sema: Baba, kwa jina la Yesu, 2024 sitapoteza fedha zangu, sitafanya kazi bure. Pesa zangu hazitaishia hospitali, pesa zangu hazitaishia kwenye matibabu, pesa zangu hazitaishia kwenye pharmacy, pesa zangu hazitaishia kuuguza. Ninatangaza kama ambavyo nakuwa mzima, ndivyo na familia yangu, ndivyo na wazazi wangu, ndivyo na watoto wangu, ndivyo na ndugu zangu wanakuwa wazima. Sitafanya kazi bure, sitamaliza pesa kwenye magonjwa kwa jina la Yesu. Hakuna kuuguza, hakuna kupoteza fedha kwa jina la Yesu. 2024 ni uzima tele, ni uzima tele, ni afya tele. Natangaza rohoni, natangaza rohoni ya kwamba hakuna magonjwa yatakayochukua fedha zangu, hayatafanikiwa kunifilisi, hayatafanikiwa kunishusha kiuchumi kwa jina la Yesu aliye hai. Sitauguza, sitauguza wala sitaumwa, sitapoteza fedha, sitashuka kiuchumi kwa sababu ya magonjwa. Paza sauti yako, anza kuomba.
Shaka paradise lekebaya, manda paradise, ikoshele ketele velia, antoko parada kata, shele keteli makosa, ayadu kaparadise, everuna kaparadia, azeketo ramasa, ekoshele ketele de belia, antusheketele velia, antukaparadise keveledia, ayanda katalada kapa, azoko paradise, mandoko paradia, azuke vele de belia, antusheketele kevelia, ayanda katalada boya, asuke belinose, ikazuke beleneta, antushele kebelina kata, jeliketele meso, endoko palada kata, jeliketelina kata, kwa jina Shataka baladia andoko parataya sheketeleke makosha ziketeleke pa antu sheketeleke baya zikatuzadia kata mandoko baladia katoze ekezeli kepelia kosataya kapa.
Rake parata, esh, balado, mashabarata, rakosata, rakabarateria. Sitauguza. Mantorobosa, andaramasia, shekebarateria, andarabasata, rakosh, shakabarateria, shakabaratos, shakabaratesa, shatoroba, rash, shash, rakabai, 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 rakabai. Ashandelebos. Shabarata. Rakabarata. Hakuna ugonjwa, hakuna kugusa. Sitashuka kwa jina la Yesu aliye hai. Mantarabasa. Rakobarateri. Mantaraba. Ni katika jina la Yesu. Inua tena mikono, sema Baba, katika jina la Yesu, kila magonjwa ya ghafla, kila magonjwa ya ghafla ninatangazia 2024 hayatafanikiwa. Hakutakuwa na ugonjwa wa ghafla kinyume changu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, magonjwa hali ya hewa hayatanipata kwa jina la Yesu.
Magonjwa ya hali ya hewa hayatanipata kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kurithi ya kutoka kwenye familia, vizazi hata vizazi, hayatanipata in the name of Jesus.
Magonjwa ya kurithi kutoka kwenye familia hayatanipata in the name of Jesus.
Magonjwa ya kifamilia, magonjwa ya kifamilia hayatanipata.
Magonjwa ya kifamilia
Yataje kwa majina. Kama ni meno, sema magonjwa ya meno. Kama ni magonjwa ya kifua, sema magonjwa ya kifua. Kama ni ya tumbo, sema ni ya tumbo. Kama ni ya uzazi, yaseme. Kama ni ya miguu, kama ni vidonda, kama ni mapunye, kama ni magonjwa yoyote, kama ni saratani ya kizazi, ya maziwa, ya chochote, yatangazie. 2024, no way, no way out, no way, you will not see me.
Santa Kabaladia,
Hamtanipata, hamtapata watoto wangu, hamtampata mume wangu, hamtaipata nyumba yangu.
Shekepelino kopa, Zadia kosha nante, Ikatuvelina kapa, Ayandu shelekepelinosa, Atuka palatize, Rekepelina kata, Etusheli ketelebelia, Atushakataya, Sheketelekepa, Zukepelina kaposa, Atakabalada kata, Sheleketeli makosa, Atushakatarabaya, Jeliko sataya, Ayandu kosadaba, Mandikeseleketa, Jeliko paradusa, Jeliko parataya, Antusheketeleeketa, Jeliko parata, Ayanda kabaladia, Atukepelekepa, Sheketelekepo, Shekaparaduse, Etukeza dakata, Aseketeleke paradia zakata, Shatakabala.
Come on somebody. Mashakabarata, rakosheteria, zagagalagadagada, sharagabalagalaba, rakabalagada, shatakabaratoria, mantarabasa. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Ah, shabarata, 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 rakabarata, she arakosa, ayakabarata, arakopereteria, mantorobosa. Ni katika jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamrisha kila ugonjwa ulio kwenye maisha yako unaotokana na familia, iwe ugonjwa wa miguu, iwe ugonjwa wa mikono, iwe ugonjwa wa macho, iwe ugonjwa wa meno, iwe ugonjwa wa kichwa, iwe kansa, iwe presha, iwe kisukari, unakuachia kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Na kimaalumu wewe unayeteswa na ugonjwa wa meno, leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Nasema leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, leo ni mwisho. Ninasimama kinyume na kila uharibifu uliotumwa kwenye afya yako, ugonjwa wa ghafla, mateso ya ghafla, maradhi ya ghafla, yaondoke leo kwa jina la Yesu aliye hai. Leo yaondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Leo yaondoke kwa jina la Yesu aliye hai. I arrest all diseases. I arrest all sicknesses. I arrest all diseases, all sicknesses. I arrest them in the name of Jesus. Catch fire now. Catch fire now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Moto wake leo yaondoke. Moto yateketeze leo. Yaondoke kwa jina la Yesu aliye hai. In the name. Shakabara. Masakaparateria. Zakeparatosha. Mantorobozateria kabaratai. Mantarabobosai. Radoka manantelebosai. Kama uko hapa ni binti na umekuwa unasumbuliwa na ugonjwa, hasa ukiwa kwenye siku zako, au magonjwa gynecological diseases, magonjwa ya uzazi, tumbo linaumwa, sijui kizazi kimefanyaje, kimbia hapa chap chap. Rako barata laboratoria mantarabaраtai shato sakabai reske mantaga barata labo shatai shamala baratoria. Endelea kuomba huko uliko.
Kaparatuze lekezuka parata.
Yeshua Yeshua, Yeshua.
Yeshua.
There is power in the name of Jesus.
Magonjwa ya kutoka vizazi kwenda vizazi.
There is power in the name of Jesus.
Catch fire today. Catch fire today. Magonjwa ya kiuno na tumbo na mgongo.
To break every chain, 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 to break every chain.
Scatter today. Scatter today. In the name of Jesus. Leo mnyororo wako unavunjika. Leo mnyororo wako unavunjika. In the name of Jesus, I free you today. Free. Free indeed. In the name of Jesus.
There is power, there is power in the name of Jesus. There is power, there is power in the name of Jesus. There is power, there is power in the name of Jesus. To break every chain, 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 break every chain, to break every chain, to break every chain, to break every chain, break every chain, to break every chain, to break every chain, break every chain, break every chain, break every chain. There is power, there is power in the name of Jesus. There is power, there is power in the name of Jesus. There is power, there is power in the name of Jesus. In the name of Jesus. There is power, there is power.
Kuna watu mnapata attack, mashambulizi ya magonjwa kutokea kwenye ndoto. Yaani unalala usiku unaota unaumwa kitu fulani. Natokea pale kuna mambo yanakuwa yanatokea. Kila mashambulizi ya kipepo uliyopata kutokea kwenye ndoto. Wewe joka. Wewe joka unayemtokea kwenye ndoto. Leo ni mwisho. Catch fire today. Catch fire today. In the name of Jesus. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Ninamfungua na huyu anapofunguliwa, kila mmoja ambaye alikuwa na magonjwa kwa sababu ya ndoto fulani zilizopita, ninamfungua. Namtumia kama point of contact kufungua kila mmoja uliyekuwa unapitia changamoto za kiafya kwa sababu ya ndoto. Uko huru kuanzia leo katika jina la Yesu. You are free in the name of Jesus. Every chain.
To break every chain,
To break every chain, to break every chain, to break every chain,
to break every chain, to break every chain, to break every chain, oh, to break every chain, to break every chain, to break every chain,
to break every chain, to break every chain, to break every chain, to break every chain, to break every chain, to break every chain.
Oh, there is power, there is power in the name of Jesus. There is power, there is power in the name of Jesus.
Familia yako inafunguliwa. Naifungua familia yako.
Jesus.
Naifungua familia yako kupitia wewe. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Naifungua familia yako leo. Magonjwa ya kujirudia kwenye familia yanaondoka leo kwa jina la Yesu aliye hai.
There is power in the name of Jesus, name of Jesus. There is power, there is power in the name of Jesus.
It's over today.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
There is power.
It is over. Over.
Oh, yeah.
Over. In the name of Jesus. Leo ni mwisho. Natangaza kufunguliwa kwako. Natangaza uhuru wako. In the name of Jesus. Kila magonjwa, kila namna.
Toka vizazi kwenda vizazi.
Break every chain.
Naifungua miguu yako. Naifungua miguu yako. In the name of Jesus.
To break every chain.
To break every chain, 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 to break every
Kila vifungo ambavyo adui amefunga familia yako, unapofunguliwa leo. Shaka maratos. Shaka marataraba.
Break every chain.
Manto pakarates kamanda ragabaria.
Break every chain.
Shata kabarata.
To break every chain.
Mantarabasata. Na kufungua wewe.
To break every
Na ninatuma kufunguliwa kwenye familia yako wakati huu. Wakati huu kwa jina la Yesu aliye hai.
chain. To break every
Kila ambacho adui alikuwa amekutumia kufunga, kuzuia nuru yako isiangaze.
chain.
2024 ni majira yako.
To break
2024 nuru yako itangaze. 2024 nuru yako itangaze. In the name of Jesus.
every chain.
Nenda ukangaze.
To break every chain. To break every chain. To break every chain.
Break every chain, break every chain, break every chain,
Higher. To break to break every chain.
to break every break every break
To break every chain. To break every chain. To break every chain.
to break every break every break every chain.
To break every chain. Break every chain. Oh, there is power.
There is power in the name of Jesus.
Fanya haraka ondoka. Chochote ambacho kilikuwa kinakupa uhalali wa kuendelea kuyatesa maisha yako, leo ni mwisho.
There is power of
Leo ni mwisho.
There is power. There is power in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
There is power.
There is power
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
There is power.
There is power
In the name of Jesus.
In
the name of Jesus. To break every chain.
To break
To break every chain. Break every chain.
Shama babarasa. Inua tena mikono yako juu. Kuna watu wana vifungo in such a way hawezi kushika pesa. Yaani ukipata tu pesa ni tatizo. Zinaishaga hata wewe mwenyewe hujui. Yaani unashtukia tu zimetumika, hamna nguo ya maana, hamna chakula cha maana, hamna kitu cha maana, tu zinaisha. Yaani huwezi ukashika pesa, ni kifungo tu basi. Yaani kwamba usishike pesa, hilo tu. Fanya chochote cha maana, una cha kuonyesha. Yaani sio kwamba upate pesa lakini asikae. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, wewe pepo la uharibifu wa kifedha, ninakuamrisha wakati huu. Ninakuamrisha wakati huu. Ninakuamrisha wakati huu. Catch fire in the name of Jesus. Achia maisha yake. Wao uliyesema hawatapiga hatua kiuchumi, anza kuachia miguu yao. Haya, fanya haraka. Fanya haraka, anza kuachia miguu yao. Kwa jina la Yesu aliye hai. Uliyesema hawatakushika fedha, uliyesema hawatamiliki vitu, fanya haraka, unasikia sauti. Fanya haraka, achia maisha yao. Nilete mbele. Fanya haraka, achia maisha yao. Kwa jina la Yesu aliye hai. Yeyote uliyesema hatafanikiwa, yeyote aliyesema hatapiga hatua, kwa mamlaka ya jina la Yesu, natuma moto kwenye hiyo miguu. Natuma moto kwenye hiyo miguu. Natuma moto kwenye hiyo miguu kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Haya, fanya haraka. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Na wale waliowafunga kwenye familia zao, ambao hawafanyi chochote cha maendeleo na hawawezi hata kuelewana, leo wanafunguliwa. Leo wanafunguliwa. Leo wanafunguliwa. Leo wanafunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Leo wanafunguliwa. Shata kabarata. Leo ni sabato. Leo ni sabato yao. Leo ni kupumzika kwao. 2024 rakapayeto shata.
Manderekeberetaria lakobaratoshatai mantarabasateria. Sema Baba, katika jina la Yesu, kila kifungo ambacho kiko kwenye maisha yangu, chochote cha kifedha, kifungo cha kifedha cha kunizuia nisishike fedha, cha kunizuia nisifanikiwe, cha kunizuia nisimiliki, leo kiondoke, leo kiondoke. 2024 nitashika fedha, 2024 nitamiliki, 2024 nitamiliki fedha kwa jina Yesu aliye hai, kwa jina Yesu aliye hai, kwa jina Yesu aliye hai. Anza kuomba hapo ulipo, anza kuomba kwa kumaanisha. Rako saka, kila nguvu ya giza iliyofunga maisha yoyote mahali hapa, ya kumzuia asishike fedha, ya kumzuia asimiliki, rako sataya mekeseteria, I arrest you in the name of Jesus. I arrest you in the name of Jesus. I arrest you in the name of Jesus. Sharakamantaraba. Fanya hivi mikono yako. Na ifungua hiyo mikono kwa jina la Yesu. Itashika fedha kwa jina la Yesu. Hakuna kizuizi cha wewe kufanikiwa kifedha. Hakuna kizuizi cha wewe kufanikiwa kifedha katika jina la Yesu aliye hai. Mwaka 2024 na kutuma ukashike fedha, na kutuma ukashike fedha. 2024 na kutuma ukafanikiwe, na kutuma ukamiliki vitu, na kila nguvu ya giza iliyokuwa inakuzuia usishike fedha, usifanye kazi, usifanikiwe, ufanye kazi bila matokeo, leo naiangusha kwa jina la Yesu. Naiangusha kwa jina la Yesu. I arrest it in the name of Jesus. La shatabarata mantarabazateria. Mtu wa mwisho nataka kumwombea leo, ambaye wazazi wako, mmoja wapo wazazi wako anapitia changamoto ya ugonjwa muda mrefu sasa. Hapo uliponyosha tu hivi mkono wako wa kulia. Unajua mama, baba yangu ana changamoto fulani. Nikwambie, lengo la shetani kuuguza watu wako wa muhimu wa karibu ni ili kusudi akuondolee furaha, ili kusudi akuondolee furaha, ili kusudi akuondolee utulivu, ili kusudi akuondolee amani. Ndio lengo la shetani haswa, ili akuondolee mafanikio, akupunguzie kasi. Wewe unafanya kazi bila matokeo. Ukikaa bila furaha, ukikaa bila amani, uwezo ukawa unasikia mzazi wako anaumwa ukawa unafurahia. And look, almost 90% wazazi wanaumwa. This is not the will of God. Sema Baba, katika jina la Yesu, siku ya leo ninasimama kama kuhani kwenye familia yangu, kama kuhani kwenye ukoo wangu. Ninatangaza kila magonjwa kwa majina yake yanayotesa ndugu zangu, yanayotesa wazazi wangu, kwa jina la Yesu aliye hai, yakamate moto leo, yakamate moto leo, yakamate moto leo, yaondoke kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu. Kila magonjwa kwa majina yake yaondoke kwa ndugu zangu, yaondoke kwa wazazi wangu. Natangaza kufunguliwa kwao 2024. Hakutakuwa na habari za magonjwa, hakutakuwa na habari za madhaifu, hakuna habari za maradhi. Omba kwa kumaanisha, tuma neno la uponyaji kwa mzazi wako. Na mimi ninasimama kama kuhani mchana wa leo, ninasema kila neno utakalolinena Bwana alithibitishe kwa nguvu. Uponyaji ni chakula cha watoto wa Mungu. Afya ni chakula cha watoto wa Mungu. Uponyaji uende kwa ndugu zako, uponyaji uende kwa wazazi wako, uponyaji uende kila mahali. Rakosa kapaya reske manta labareteria.
Rapashadagabagadaga ekamakorabakadagabo reprakaduska makushadaba ekantakabalaba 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 rapakatakabagada. Imo nguvu ndani jina la Yesu, imo nguvu ndani jina la Yesu, imo nguvu ndani jina la Yesu, imo nguvu ndani ya jina la Yesu. Oh, Yesu, imo nguvu ndani ya jina la Yesu. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is in the name of Jesus.
In the name of Jesus. Leo ni mwisho.
Oh,
Leo ni mwisho.
imo nguvu ndani ya jina la Yesu. Imo nguvu jina la Yesu. Imo nguvu ndani ya jina la Yesu.
You are free.
There is power, name of Jesus.
In the name of Jesus. Shukuru Bwana Yesu kila mmoja.
There is power, there is power in the name of Jesus.
I hear
In the name of Jesus.
the chain.
There is power, there is power in the name of Jesus.
Shanda rabaratoria mando roboza.
In the name of Jesus.
I hear the chains falling. Shukuru Bwana Yesu. Minyororo inakatika yote katika jina la Yesu. The chains falling in my family. Hey, I hear the chains falling. Rakosa kabarataya. I hear the chains falling. I hear the chains of sickness falling. I hear the chains of diseases falling. I hear the chains of poverty falling. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hey, I hear the chains falling. I hear the chains falling. This time I hear the chains in my family falling. The chains in my business falling. The chains in my marriage falling. Aye, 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 aye. Raka barata. Masha tobobobosa. Rakosa barata barata barata. Rakosa barata. Thank you, Jesus. Hallelujah. I hear the chains falling. Woo! Chains is falling right now. Minyororo inakatika kwa jina la Yesu. Ninasimama kama kuhani na kutangazia kuanzia leo, minyororo ya magonjwa kwenye familia yako imekatika kwa jina la Yesu.
Amen.
Minyororo ya magonjwa ya kila aina imekatika kwenye afya yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Minyororo ya udhaifu inakatika kwa jina la Yesu. Hakuna magonjwa kwa sababu ya hali ya hewa. Mazingira yatakupa wewe magonjwa. Changamoto hazitakuletea magonjwa. Mishale ya magonjwa inazimwa leo kwa jina la Yesu aliye hai. 2024 tatembea katika afya. Nasema 2024 tatembea katika afya. Utafanikiwa na utakuwa na afya yako in the name of Jesus.
Amen.
Wageukie watu watano, waambie 2024 nitafanikiwa na nitakuwa na afya yangu. Hebu waambie, watangazie wasikie. Waambie nitafanikiwa na nitakuwa na afya yangu. Hallelujah.
Haleluya. Tangaza kama ulivyoambiwa, waambie watu watano, nitafanikiwa na nitakuwa na afya yangu. Nitafanikiwa na nitakuwa na afya yangu. Mwaka 2024 nitafanikiwa na kuwa na afya yangu. Haleluya. Haleluya. Tunamshukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo, siku ya healing, and deliverance. Na kwa kweli Bwana ametufungua na kutuweka huru. Mpigie Yesu makofi, shangilie Bwana, shangilie Bwana kwa wokovu, kwa kutufungua, kwa kuweka huru, kwa kufungua vifungo na kuweka huru. Mshangilie Bwana, makofi yako hayatoshi. Kama kweli Bwana amekutembelea na kufungua na amegusa hadi kwenye familia yako, shangilia. Haleluya.
Haga.
Haleluya.
Zagada.
Amen. Tunamshukuru Mungu, lakini pia tunamshukuru mtumishi wa Mungu mama yetu Pastor Lilian kwa kutuhudumia vizuri. Ametufundisha maneno ya Mungu, lakini Bwana amemtumia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo kufungua na kuleta uponyaji kwa maisha yetu. Mshangilie Bwana kama Bwana amekufungua kupitia mtumishi wake na umehudumiwa kupitia mtumishi wake katika jina la Yesu Kristo. Makofi yako hayatoshi. Hallelujah. Amen, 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 amen. Hallelujah. Tunambariki Bwana, tunalitukuza jina la Bwana kwa wema na fadhili zake katika ibada ya siku ya leo. Hakika tumemwona Mungu na tutatoka hapa na tumebeba miujiza yetu, uponyaji wetu na baraka zetu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mama asante, Mungu akubariki sana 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 na azidi kukutumia kwa ajili yetu na wengine wengi. Haleluya. Basi tumefikia mwisho wa ibada yetu. Wakati huu utakwenda kusikiliza matangazo. Matangazo kwa ufupi kutokea ofisi ya kichungaji. Tutapokea matangazo, lakini kabla ya yote, wewe ambaye ni mgeni, ni mara ya kwanza kuwepo mahali hapa kuabudu pamoja nasi, punga mkono pale ulipo. Na wewe ambaye ni mwenyeji, shangilia kwa sababu ya uwepo wa wageni katika nyumba ya Bwana. Lakini baada ya ibada, wageni tutakutana mkono huu hapa wa kulia. Mama atakuwa akizungumza na sisi pale na kutusalimia. Haleluya. Wageni wote mkono wa kulia hapa, kiti cha kwanza, cha pili na cha tatu, tukaribie pale, tutaonana na mama. Haleluya. Amen. Lakini jambo la pili niwakumbushia kwamba bado tunaendelea na siku zetu 21 za mfungo wa mwanzo wa mwaka, na leo ikiwa ni siku yetu ya 19. Naamini unaendelea kufunga kwa uaminifu, unahudumiwa kwa neno la Mungu, lakini unaomba kwa bidii na unaomba kwa imani, na naamini hakika unaona badiliko, unaona badiliko na unapokea majibu ya maombi yako. Na mwisho wa maombi haya utakuwa ukimshangilia Bwana kwa majibu mengi kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Endelea kufunga kwa uaminifu, usiache kufuatilia live. Tunaendelea kuwa live asubuhi kwenye Commanding Your Day, lakini pia jioni kwenye Revival Hour. Usikose kufuatilia. Kama uko live mahali hapa kuomba pamoja na kujifunza pamoja, hakikisha haukosi Facebook account ya Apostle David Mbembela na Pastor Lilian Mbembela, lakini tunakuwa live pia YouTube account ya Apostle David Mbembela na Mama Pastor Lilian Mbembela. Usiache kufuatilia. Ukiacha kufuatilia unabaki nyuma, unakuwa nyuma, utatukimbiza. Watu ambao wanafuatilia wanaenda kupiga hatua, wewe unabaki nyuma. Hakikisha kwamba haukimbizi, tunaenda pamoja. Haleluya. Na wakati unafuatilia usisahau kualika ndugu zako, alika watu mbalimbali. Unaposikiliza peke yako, unaomba peke yako, unajengwa peke yako, ule mzigo wa familia ule utakuja kukulemea wewe. Zile nguvu zile unazotengeneza hazitoshi kuwasaidia wale wote, ukoo wako mzima utauweza. Lazima ualike na wengine, alika ndugu, jamaa, marafiki, alika watu mbalimbali ambao ni wakaribu na wewe, watu wengine maofisini, wengine unafanya nao biashara, wengine partner zako kwenye maeneo tofauti tofauti. Alika hao watu, uhakikishe na wao wanajengwa kama unavyojengwa wewe. Ukijengwa peke yako, hao watakurudisha nyuma. Haleluya. Hakikisha unafuatilia na unawaalika watu. Lakini kitu kingine, jambo kubwa la baraka ambalo linakuja kwenye wiki ijayo, Jumapili ya wiki ijayo tarehe 28, tutakuwa na tukio kubwa la ibada kubwa ya kumsifu Mungu mahali hapa, nalo kwenda kwa jina la Halal Yawe. Halal Yawe. Jiandae, andaa filimbi yako, andaa vyombo vyako vya sifa, jiandae, pendeza. Tarehe 28 hapa mchana tutakuwa na ibada ya kumsifu Mungu na kumshangilia Bwana na kumtukuza Bwana, ikiwa ni mwanzo wa mwaka kabisa. Tunaanza na ibada hii kubwa ya Halal Yawe. Haleluya. Usikose, alika watu, alika watu waje wamsifu Mungu, waje tumsifu Mungu pamoja tarehe 28 mwezi huu wa kwanza. Haleluya. Lakini tangazo langu la mwisho, Watendakazi wote baada ya ibada tutabaki. Watendakazi wote mara baada ya ibada hii hakikisha unabaki. Yako mambo ya kujengana kama watendakazi, ya kupeana mbili tatu, ili kazi ya Bwana iende mbele. Kama pale ulipo, kama unamfurahia Bwana kwa ajili ya watendakazi na kwa ajili ya kazi nzuri ya World Shakers ambayo inaendelea mahali hapa, piga makofi, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana kwa sababu tunaona nyumba ya Bwana inapiga hatua, tunaenda mbele na Bwana asawisha kila siku katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Simama na sadaka yako, na kama umekuja na zaka fungu la 10, pita mbele chap chap. Kwa unayetufuatilia online, kuna namba zinapita kwenye screen yako, unaweza ukamtolea Bwana kama ni sadaka ya zaka, ya shukrani, malimbuko, vyovyote. Lakini pia kuna namba zinakuwa zinapita hapo, kama una ushuhuda, una jambo lolote ambalo Bwana amekutendea, swali chochote, unaweza kutuma kwenye hizo namba unazoziona hapo. Tumekuwa tukipokea shuhuda nyingi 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 ambazo Mungu amefanya kupitia maombi haya. Na hata siku ya leo kuna mtumishi wa Mungu amekuja mahali hapa, amenipa ushuhuda, anasema amekuja kwa ajili ya kuchukua barua ya kazi. Tulipoomba maombi haya ya commanding your day, anasema akawa ana confess, anasema hii kazi nimeichoka. Hiyo hiyo siku akashangaa anapigiwa kazi, njoo Dodoma, chukua barua yako ya kazi. Uko wapi? Njoo uchukue barua yako ya kazi Alfonsina. Yes, pigie Yesu makofi kwa ajili yake. Anasema alipokuwa anaomba kwenye haya maombi ya asubuhi, akawa anasema Mungu, kama ambavyo watumishi wako wamesema, mimi ninakuamini ya kwamba unanipa kazi, kazi naona iko chini ya viwango. Niliwaambia kwamba shetani anaweza kukuacha ufanye kazi, lakini nguvu za giza zinakufanya ufanye kazi chini ya kiwango. Mnakumbuka nilifundisha, asema alipofuatilia lile somo akasema hapana, kuanza na kumaliza lilikuwa yes, nguvu ya kuanza na kumaliza. Asema akasema Mungu 2024 naanza na kazi nzuri, sitaki tena kufanya kazi hii, nimechoka. Na the same time akaitwa kwa ajili ya kazi. Mungu akubariki. Baada ya ibada nitakutamkia baraka.